Smile on SKG TV.
Naam, mimi naitwa Maalim Nasor Juma Amani Kalungwana, ni kiongozi wa dini, ni katibu wa Baraza la Waislamu Tanzania wilaya ya Sikonge. Napenda kutoa maoni yangu kuhusu gonjwa hili kubwa la korona. Nawasihi Watanzania wenzangu, wana Sikonge, wanajamii wote kwa ujumla kwamba tuendelee kufuata maelekezo ya serikali kupitia wizara yetu ya afya ambayo anaiongoza Waziri Ummy Mwalimu. Ndugu zangu, gonjwa hili ni kubwa, baya, linawamaliza binadamu katika hii nchi. Nchi mbalimbali wanahangaika, hata sisi yanaweza katufikia. Kwa hiyo tuendelee kushikilia taratibu au maelekezo ya serikali. Haya maelekezo hata kwenye dini yamekwisha elekezwa toka zamani. Magonjwa ya milipuko mbalimbali ilikuwa inatokea, ndipo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi waumini wa Kiislamu kwamba tuendelee kuzidisha maombi. Kwa hiyo mimi nawasihi Watanzania wote, kila mtu na dini yake azidishe maombi. Waislamu wanatakiwa kila asubuhi waombe, wamwambie Mola wetu tukinge na maradhi haya yanaambukiza. Na kwa sababu Mungu anasikia maombi ya wanadamu wake, binadamu wote anasikia maombi, Mungu atatujibu na atatuhifadhi. Tuendelee kutekeleza kuhakikisha tunanawa mikono kila mahala ambapo tunaona pana chombo kuingia katika huduma, lakini tunawe mikono hata majumbani. Tuweke vyombo katika majumba yetu, koksi ambazo zinatoa maji na sabuni. Watoto wetu wanawe, watu wote wanaotutembelea katika majumba wanawe. Kufanya hivi tusione karaha, ni jambo ambalo ni miongoni mwa mambo ambayo yatatusaidia kuzuia angalau kukinga balaa hili. Balaa hili ni kubwa kwa kuwa halipo hapo, naona kawaida, na wala tusifanye kama jambo ambalo kama mchezo, kudharau dharau. Haya mambo yalikuwepo, fikiri mpaka viongozi wa dini Sheikh na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilazimika kuwaambia watu kwamba wajikinge, na inapofika wakati mgonjwa anapatikana huwa anatengwa, na inafika mahala hata kijiji, kitongoji kimekuwa na magonjwa ya kuambukizwa, basi kitongoji hicho ama kijiji hicho huwa unatengwa. Kwa hiyo hili jambo tulifanye misikitini, tulifanye majumbani, tulifanye katika huduma zote kwa ajili ya maelekezo haya ambayo tumepewa na Wizara ya Afya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu atusamehe na aturidhie na atujalie hili gonjwa lisifike katika mikono yetu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.